Habari zenu ndugu zangu, Rash Donard Kiswahili, hiyo ndiyo chaneli yangu, na kama huja subscribe, ningekuomba sana tena sana subscribe katika chaneli hii, share na ndugu zako, lakini pia usisahau kulike na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia wa chaneli hii, ili nitakapokuwa na post video utakuwa unapokea ile notification ya kukujulisha kwamba kuna video imepostiwa, nawe unaenda moja kwa moja kuangalia video hiyo. Kwa hiyo ningekuomba sana ndugu yangu usubscribe, ushare, ucomment. Nina imani kwa kufanya hivyo tutaenda pamoja na hatutokuacha katika hata video moja itakayokuwa imepostiwa. Nashukuru sana kwa wale ambao mmeshachukua hatua ya kusubscribe katika chaneli hii. Mmefanya jambo jema, mmekuwa wanafamilia katika familia hii ya Rash Donard Kiswahili. Nashukuru leo studio tutakuwa na mgeni. Kwa kweli siwezi kuchukua nafasi ya kumtambulisha, hivyo ningeomba kwamba mwenyewe atakapokuwa amefika hapa atajitambulisha na atakuwa na machache ya kutueleza, Ninajua yatakuwa msaada mkubwa sana katika maisha yetu. Hivyo basi naomba nisipoteze muda, tumkaribishe mgeni wetu. Okay, mgeni wetu ameshafika studio. Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba sitomtambulisha, lakini atajitambulisha mwenyewe, atatuambia majina yake na kwa pamoja tutashare ile safari yake. Mgeni wetu bana, karibu sana. Uko ndani ya Rash Donard Kiswahili. Hii ni channel ya YouTube ambayo inaongea Kiswahili. Kwa hiyo kabla ya yote ningependa ujitambulishe ili subscriber wetu wapate kukujua kwa majina. Okay, mgeni wetu bana, karibu sana.
Asante sana.
Najua katika safari yako ya kutoka Tanzania mpaka hapa Dubai, bila shaka kuna mengi ambayo unaweza ukashare na sisi, lakini si tu kushare na mimi, hapana, kushare na viewers wetu, kushare na subscriber wetu. Mtu anaweza akajifunza kwamba okay, nikitaka kwenda Dubai labda anaweza kufanya moja mbili tatu kwa kutaka kukusikiliza wewe. Najua mpaka leo hapa tupo Dubai, umetoka Tanzania. Kama kuna changamoto zozote zile ambazo ulikutana nazo katika safari yako unaweza ukatueleza. Hivyo uwanja ni wako, naomba karibu sana. Tungeanza kwanza kujua majina yako. Karibu.
Asante sana ndugu yangu Rashid Donard. Kwa majina naitwa Dickson Onesmo Msamati.
Okay.
Ni mzawa wa Tanzania, Dar es Salaam. Nimefika Dubai mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 19.
Mwezi wa ngapi? Tarehe 19.
Ndiyo.
Okay. Kule Tanzania mliondoka, mlikuja na ndege gani?
Kule tulitoka na ndege ya kampuni ya Flying Dubai.
Okay, mlikuja na ndege ya Flying Dubai.
Yeah.
Hivi Flying Dubai mlikuja moja kwa moja kutoka Tanzania direct mpaka Dubai au kuna nchi nyingine ambayo mlipita kabla ya kufika Dubai?
Kampuni ya Flying Dubai tuli direct tuseme tulivyotoka Tanzania tulitua Zanzibar.
Okay. Mlitua Zanzibar, okay.
Baada ya kutoka Zanzibar safari ikawa moja kwa moja mpaka hapa Dubai.
Mpaka Dubai. Na Zanzibar pale mlitumia muda gani labda katika kusubiri abiria wengine na nini kabla ya kuondoka?
Zanzibar kabla ya kuondoka tulitumia kama takribani dakika 40.
Dakika 40.
Na
Okay. Na hapa Dubai mlifika kwa muda gani? Mlifika saa ngapi yani?
hapa Dubai Kwenye uwanja wa ndege wa hapa Dubai mnamo saa 9:40 usiku. Ndio.
Okay, hebu waeleze kidogo subscriber wetu, kwa sababu unajua labda mtu mwingine anaisikia tu Tanzania hajawahi kufika Tanzania, au mtu mwingine anaisikia Dubai hajawahi kufika Dubai.
Ndio.
Najua utakuwa na experience kidogo, wewe ni Mtanzania, mimi ni Mtanzania, lakini leo tupo Dubai, tunaweza tukapata chochote kile cha kuwaeleza watu. Unaweza kuongeleaje hali ya hewa ya Tanzania na hali ya hewa ya hapa Dubai?
Asante sana ndugu yangu. Kiukweli hali ya hewa ya Dubai na Tanzania ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Kama kipindi hiki hali ya hewa sasa Dubai ni joto, na Tanzania hakuna joto kali kama hili. Sasa leo ni joto sana, tofauti na kipindi cha mwanzo ambacho nimefika Dubai, hali ya hewa ilikuwa ya baridi, lakini sasa joto ni kali mno kiasi kwamba yani ikifika saa 3 asubuhi mtu atakutembea nje inakuwa shida kidogo. Ya, ni tofauti na nyumbani kidogo Tanzania, hali ya hewa yake joto lake wewe mwenyewe ndugu yangu unafahamu kidogo.
Ya, ni kweli mimi pia ni Mtanzania na naijua Tanzania vizuri. Ni kweli hapa Dubai changamoto kubwa sana ni joto. Joto la Dubai kwa kweli linakuwa kubwa kubwa kubwa. Tanzania tuna joto lakini haiwezi kufika kama hili la Dubai. Okay, tutoke kwenye kipengele cha joto. Unaongeleaje mfumo mzima labda wa maisha kwa ujumla yani? Unaonaje maisha ulivyokuwa unaendesha maisha yako Tanzania na ambavyo unaendesha maisha yako hapa Dubai, unaweza kuongeleaje kipengele kama hicho?
Mfumo wa maisha wa Tanzania na hapa Dubai ni vitu viwili tofauti.
Kweli,
Kwa mfano hapa Dubai maisha ni gharama sana.
kweli.
Ukizungumzia kwenye swala la chakula ni gharama mno, tofauti na nyumbani. Naweza kusema nyumbani shilingi 1,500 unapata sahani ya wali kwa mantilie, sahani ya ugali kwa mantilie, tofauti na hapa. Hapa chakula labda kama tuzungumzie wali, wali unaanzia kwa pesa ya hapa wanaita dirham 5, ambayo kwa pesa ya nyumbani ni sawasawa na shilingi 3,000. Pia tukija kwa upande wa malazi, nazungumzia sehemu ya kupanga chumba, nyumba. Wenzetu hapa wana mfumo tofauti kabisa, wana mfumo wao wanaita bed space, yaani chumba kimoja mnaweza mkawa mna share watu sita.
Big space.
Ina maana wewe unachofanya unaishi kama maisha ya boarding school, wewe unalipia tu kitanda unapojilaza, unakuta gharama yake pale ni dirham 300, ambayo sawasawa ukiweka katika hela ya nyumbani unapata kama 180,000, ambayo kwa nyumbani hapo 180,000 kwa chumba cha 30,000 ushalipia miezi 6.
Mm. Mm.
Na hapa kweli kusema uishi wewe kama wewe inabidi kidogo uwe na kipato chako kiwe kikubwa, maana chumba tu cha peke yako unaweza ukaambiwa dirham 1,000, dirham 1,200 na kuendelea. Nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa, maisha hapa ni ghali sana tofauti na nyumbani.
Okay, maisha ya Dubai yako juu, huo ni ukweli kabisa, lakini unaweza kumshauri nini kijana ambaye yuko Tanzania? Na tusiongelee tu kijana ambaye yuko Tanzania, nchi zipo nyingi, labda kuna kijana yuko Senegal, kuna kijana yuko Sierra Leone, kuna kijana yuko Ghana, kuna kijana yuko Cameroon, anataka kuja Dubai naye kuja kutafuta maisha. Unaweza kumshauri nini kijana huyu?
Kwa upande wangu mimi kama mimi, ushauri wangu kwa kijana yoyote ambaye yuko taifa lolote, Tanzania, Kenya, Sierra Leone, Malawi, kama ana uhitaji wa kuja Dubai, kwanza ningependa nimshauri aje kwa njia halali, awe na pasipoti yake, apate visa yake, afate masharti yote, kwa sababu Dubai ni nchi ambayo iko kwenye sheria ngumu sana. Hatuwezi tukasema ukaja hapa kama vijana mfano tosha wa kwetu Tanzania wanavyovamia kwenda South Africa, kwenda nchi nyingine bila kuwa na hati yote ya kusafiria, ile inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa vijana ni kwamba kama unataka kuja Dubai kutafuta maisha na upo tayari, Basi unaweza ukatafuta agent, ukatafuta kwanza kazi ukiwa upo nyumbani, sababu maisha huku bila kuwa na kazi ni ngumu sana kuendesha maisha huku. Ukatafuta agent, ukatafuta kazi ukiwa bado uko nyumbani, ukawa na uhakika kwamba huyu agent ni mtu ambaye yuko straight, kwamba ni mtu ambaye hana kona kona. Ukaongea naye, ukatafuta kazi, ukasaidiwa, ukapata kazi, ukalipa visa. Maana kwa mfano kama mimi ninavyokuja, nilikuwa nimekuja na visiting visa ya siku 90 sawa sawa na miezi 3.
Miezi 3.
Kwa maana baada ya kufika, nashukuru Mungu, mimi nilikuja kwa kuajiriwa na kampuni ya Atlantic Tourist Company. Ya, kwa wakawa wamenikatia visa ya hiyo visiting. Baada ya muda kuisha, nikawa nimebadilishiwa nikapata visa ya miaka 2 kulingana na sehemu ambayo nilifikia. Kwa hiyo kijana mwenzangu mwenye malengo ya kufika Dubai, mi nachokuomba au nachokushauri ni kwamba jitahidi kufuata sheria, usije kwa kukurupuka. Maisha ya huku ni magumu, maisha huku bila kuwa na vigezo vya kuishi huku utapata shida sana.
Okay, mi na uhakika vijana wamekuelewa kwa sababu vijana wanafuatilia chaneli hii na ushauri wako ni mzuri sana. Nina imani wataufanyia kazi. Hatukuwavunja vijana moyo kwamba wasije Dubai, hapana.
Sawa
Wanatakiwa waje Dubai, waje tupambane na maisha.
sawa sawa kabisa kabisa kabisa.
Tupambane na maisha. Okay, vizuri. Mimi bana Dick nikushukuru sana kwa kujitoa. Najua umetoa muda wako, umetumia pesa zako kulipa nauli kuja hapa studio. Kwaona ni vyema uje kushare ujumbe huu na ndugu zetu ulimwenguni kote. Kwa hiyo bana, mimi niseme nikushukuru sana na imani Mungu atakulipa kwa muda wako ulioharibu na nauli yako uliyotumia.
Nashukuru sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana. Asante sana. Jamani, ndugu zangu, nashukuru sana. Kama mlivyotoka kusikia hapo nyuma, tulikuwa na mgeni wetu. Nafikiri amejitambulisha mwenyewe kwa majina na kuna kidogo ambacho ameshare na sisi, lakini si tu kushare na sisi, na ushauri wake pia kwa vijana au mtu yeyote ambaye anataka kwenda abroad kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi. Ni jambo jema sana, na kikweli kazi ndio msingi wa maisha. Tufanye kazi, tutafute pesa. Amejaribu kutoa ushauri wake, ushauri wake tunaufanyia kazi kama vijana, tumeupokea, na nitake tu kusema asante kwake. Lakini pia niwaambie subscriber wangu kwamba tuendelee kuwa pamoja katika chaneli hii. Kuna mambo mengi mengi na mazuri ambayo yako mbele yetu yanakuja. Hivyo basi, kama huja subscribe, kama huja share, kama huja comment, kama huja like, ningekuomba sana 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 fanya hivyo ili tuwe wanafamilia, tuende kwa pamoja. Usikose video hata moja itakayokuwa imepostiwa kwenye chaneli hii ya Rash Donard Kiswahili. Ningekuomba sana share video hizi na wapendwa wetu na marafiki zako, magrupu yote ulionayo kwenye WhatsApp, imo kwenye simu yako, tushare ili tuweze kupeana ujumbe huu wote kwa pamoja. Nasema asante na tutaonana. Asanteni sana.